Rigathi sio mtakatifu. Was he not in office wakati farmers walikuwa wanapewa fertilizer imewekwa mchanga and other shady deals? Si alikuwa kwa hiyo ofisi? Mbona angeanza kuropoka that time? You are only of use right now because kibwagizo yenye tulikuwa nayo before you fumble yesterday was Ruto must go. There is a further audience, there is a wider audience apart from Mount Kenya. Okay? Kiswahili or English was the language to be used during that address. Unataka Mpokot kama huku penye niko akusikia aje and you're talking Kikuyu? This was unifying Kenyans, not Mount Kenya. Tunajua ni nyinyi mko na kura. It's okay. Secondly, there is something you said na ikaanza kusound ni kama you are using sympathy. Ile design we are woke, we won't follow you blindly. Hiyo tutakwambia ukweli. And thirdly, the whole political class, including Gachagua, was rotten. It's still rotten. It's just that whatever you're voicing right now is supporting the only thing that the revolution is against. Pilato. Aende, because he's choking everything. Hii Senator Methu, Wamuchomba, Thang'wa, I thought nyinyi ndio mmekaribia Wamunyoro. Na msipomwambia, I will go there and tell him straight up. We can't cover mistakes by the use of sympathy or by the use of addressing one part of the country. Kenya ni kubwa bwana.
If you can remember, and of course you can remember, it's because it's 3 days or 4 days ago, I gave the former Deputy President Rigathi Gachagua unsolicited advice. I told him to be very careful not to take the Matiba path. Some of you told me, oh, it cannot happen. Those things happen in 90s. This is a new Kenya. This is a new era. And nikaachana nyinyi. Today, when Gachagua was concluding his interview, talking to Murima people, he said there are plans to make sure that he goes the Matiba way. Some of these things we can see them far. And if you have been this page, you can be able to say or tell that most of the things that I have said politically, they have come to pass. If you remember August last year, I told you by June this year, mtakuwa mnashangaa Kimani Ichung'wah aliendaga wapi. And with the court's ruling of the majority leader, you can start seeing the signs. And I will tell you more. Haya.
My analysis on Rigathi Gachagua's interview tonight. Nimekuwa hapo ikianza hadi ikaisha. Whoever advised William Ruto to impeach Rigathi Gachagua is William Ruto's biggest enemy. I have analyzed William Ruto's usiasa. Hiyo mnasemanga ati he's a professor of politics. I can tell you he's not even a kindergarten teacher of politics compared to Rigathi Gachagua. You know, Kenyans now know William Ruto as a liar. Now Kenyans are looking up to Gachagua as a truthful man. So he's the right opposite of William Ruto. Number two, I have realized that government has infiltrated social media with people who have Kikuyu names but are fighting Rigathi Gachagua. Why am I saying that? Hawa watu walikuwa nasema ongea Kiswahili tukuelewe. And so I could see people asking them, repeat that what you have said in Kikuyu. If you are a Kikuyu, then you're supposed to be understanding. Alafu wanapotea. That tells you there was a clear, deliberate plan by the government to infiltrate social media, to register as many bloggers as possible with Kikuyu names to fight Gachagua, but in real sense, leo tumejua hao si wa Kikuyu. There is no problem with communities uniting. Nimeona, the all tribes are uniting. So do not be threatened when the Kikuyus are uniting. There is no problem with that. Number two, Gachagua has spoken about Mother Justice Koome. Mother Justice Koome, Justice Martha Koome, kindly relook into Rigathi Gachagua's impeachment. We all know It was unconstitutional. Kindly give that man his justice while you're still in power, and that might go down as one of your best legacies. From the look of the interview and my analysis, I can tell you most Kenyans are tired with this regime, and there is nothing to celebrate or take home about this regime. And I also think that if the dynasties have to revive themselves politically, they have to take care of William Ruto between now and December. They have to impeach him. And that way we can have a common goal as a country, because I've realized all people are united against William Ruto.
Ah, Gachagua, Gachagua. I thought you were launching this bus ya Wamunyoro Express. Though amesema akiweza ilaunch sahii inaweza ekelewa mamawe pale kabla hata haijatoka showroom. But amesema vitu kama nne zenye nimeona ina make sense. And the first thing amesema kama mlima imedecide haiwezi ikapatia betrayer kura tena. That is Kasongo. Haezi wakapatia Kasongo kura tena. Hata akifanya nini, hata akiunite, akipe nini mlima yote MPs, bunge, CSs, haezi. Number two, akasema all the MPs wenye walibetray mlima they have no opportunity in mlima. Na kama Itungati tumestand firm na tumewa note any MP mwenye anapewa pesa ati ndo aweze kubetray mlima home. Number three, akasema he's looking forward where mlima ita unite with other tribe together to unite kabisa, tukue kitu moja. And number four, amesema ni lazima kukuwe na basi yenye itasupport watu wa mlima, si kaa venye aliingia ingia kimandazi mandazi kikamramba na amesikia square. Sa amesema ni round hii lazima tukuwe na basi moja ya kusaidia mlima kurevolve. Amelearn kama ODM. Naona ODM sasa hivi venye wako mpaka sasa wamekuwa majority. I think that's what I've heard. Umesikia nini wewe?
Fans wa Gachagua wamesema wako very disappointed, especially wenye hawajui Kikuyu. Wanauliza what was the point ya kuannounce ati unataka kuaddress the nation only kwenda hapo kwanza kuongea Kikuyu, kuongea like unaongelesha one tribe, only one people. Wanauliza ati they thought that unataka kuunganisha nini Kenyans, but we unaenda tu only kuongea about one people. Usisahau watu kama Isiolo walisema ati sasa saizi wako na mlima, hao hawasikii Kikuyu, si ndio? But I think it was fair like aende aongee tu Kiswahili. Alikuwa anaongea ile Kikuyu deep, hata mi some words sikuwa nazielewa. Usisahau Gachagua huwa anasema ati Ruto alikuwa anasema ati yeye ni tribal, but yeye anasema yeye si tribal. But hii kwenda kusema ati anataka kuaddress the nation and only kwenda kuongea about like kuongea tu Kikuyu, si kila mtu anajua Kikuyu, si ndio? So wanasema next time ukitaka kuaddress the nation just uspeak na nini na Kiswahili. Kwanza nasema watu walikuwa na look forward kusikiza ati uki-inject, but walikuwa so disappointed ulianza kuongea Kikuyu, hakuna hata translate, hakuna subtitle.